Matumaini yangu jambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kuwa nawe mpaka pale tamati, na kusihi uendelee kuwa nami ukifahamu yale mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku ya leo. Katika hali isiyotarajiwa, timu ya Ihefu Sports Club imeangusha mbuyu kwa kuwafunga mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga na kuvunja rekodi ya kucheza mechi 49 za ligi kuu bila kupoteza. Mara ya mwisho Yanga kupoteza mechi ya ligi kuu ilikuwa ni Aprili 26 mwaka jana, ikifungwa goli 1-0 dhidi ya Azam FC, na baada ya hapo wakacheza mechi 49 bila kupoteza, lakini leo wamekubali kichapo cha magoli 2-1 mbele ya Ihefu Sports Club uwanja wa Highlight Estates uliopo Mbarali mkoani Mbeya. Yanga walikuwa wa kwanza kupata goli la kuongoza dakika ya 9 kupitia kwa Yannick Bangala, na Ihefu wakasawazisha dakika ya 39 kupitia kwa Never Tigere kabla ya Leni Kisu kufunga goli la ushindi dakika ya 62 ya mchezo. Mbali na kupoteza mchezo huo, Yanga bado wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 32 sawa na Azam FC katika nafasi ya pili, lakini Yanga imebakiza mchezo mmoja wa kiporo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Highland Estates.
Nyuma ya mpira ama boli yupo Joyce Lomalisa Mutambala, nimekwambia na asisti mbili. Ngoja tuone, giza mpira moja ndani kule, Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi. Never Tigere aliwafunga Coastal Union hapa, leo atafanya nini? Nyuma ya boli yupo yeye Tigere, Never Tigere anawainua mashabiki wa Wanamboko Maji Ihefu. Dakika 38 za tosha, anawaambia simama mstari, niwaonyeshe namna ya kushangilia. Unapiga guu, unapigia guu, yani kana kwamba mtu ambaye hali yake ni dhorful hali vile. Playmaker yuko upande wao. Titi! What a save! What a save! Djigui Diarra screen protector. Kuna makipa afu kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Leni Kisu. Leni Kisu. Oh, Leni Kisu.
Baada ya mchezo kumalizika, Gift Macha amezungumza na wachezaji wa Ihefu Sports Club Hassan Mwasapili na Jafari Salum Kabaya.
Kuna makipa afu kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Leni Kisu. Leni Kisu. Oh, Leni Kisu. Anashindilia kisu kwenye kidonda kigumu kweli kweli. Hii si rahisi sana kuiona mbele ya wananchi, si rahisi. Anawainua kule jukwani juu kabisa.
Captain, kwanza ni wapongeze kwa ushindi, lakini mtuambie kwanza nyie kama wachezaji ni kipi hasa unafikiri mlikifanya kwa usahihi leo na kuweza kupata ushindi?
Tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama na tunashukuru Mungu kwa kutupa pointi tatu muhimu. Ndio kikubwa ambacho tulikuwa tunahitaji kwenye mpira. Tunasema asante, na kikubwa ndio hicho ambacho mwalimu plani zake ambazo alikuwa tumekuja kufuata, na tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu muhimu.
Wanasema mechi kubwa huwa zinawahamasisha wachezaji wenyewe kupambana. Kuna namna ukubwa wa mechi ya leo uliohamasisha kupambana zaidi?
Ni kweli mechi kubwa lazima itupe morali kwa sababu ni mechi kubwa ambayo tunahitaji matokeo, kwa sababu sisi wenyewe katika msimamo bado tuko chini, tunahitaji lazima tupambane ili tupate matokeo. Na kwa sababu tuko chini ndio maana tumepambana kwa kila hali, tumepata pointi tatu muhimu. Bila kujalisha kwamba ni timu kubwa au ndogo. Timu kubwa tumepambana nayo, tunasema alhamdulillah tumepata pointi tatu.
Baada ya ushindi huu nini hasa mnawaambia mashabiki wa Ihefu kuanzia hapa kusonga mbele?
Kikubwa tu ni mashabiki kuwa pamoja na sisi, tuendelee kushikamana. Ligi bado inaendelea, bado kuna mechi 16 zimebakia, na nadhani tu tukiendelea kushikamana tukiwa kitu kimoja tutafanya zaidi ya hapa, tutatoka tu tuliko. Tunajua tuko chini na tunajua tuko sehemu salama, tutapambana kwa kila hali, maana sisi ni kazi yetu, tutapambana kwa kila hali tuitoe timu iliko chini kabisa.
Kwanza mwalimu wetu aliangalia madhaifu ya Yanga na akatuelekeza na tukatrain kwenye madhaifu yao. Kwa kikubwa ambacho kimefanya tushinde mechi ya leo na kuzuia unbeaten ya Yanga ni kusoma madhaifu yao yalikuwa wapi kwenye mechi zilizopita.
Tumeona mechi mmetanguliwa goli na mkaweza kurudi mkapata goli la ushindi. Kama wachezaji mlikuwa mnazungumza nini baada ya kuona mmetanguliwa goli na pengine ugumu wa mechi kuonekana ni mgumu zaidi?
Walianza kutangulia goli, lakini kwa sababu tulikuwa tushajua madhaifu yao, hatukuweza kurudi chini na tukaambiana kwamba wametutangulia sawa, lakini tuna uwezo wa kukomboa goli na kuongeza goli lingine, kwa sababu tulikuwa tayari tushajua upi ubora wao na yapi madhaifu yao.
Safari sasa imeanza, bado nafasi yenu si nzuri sana kwenye ligi. Mnapata morali kiasi gani baada ya ushindi huu kuendelea kupambania nafasi yenu?
Tulikubaliana kabisa mapema kwamba mechi hii itatupa morali ya kwenda kupata matokeo kwenye mechi za mbele, kwa sababu tumeanza vibaya na kiuhalisia timu hizi kubwa ukipata matokeo kuna kitu kinakuwa kama imekumotivate kwenye mpira. Kwa hiyo tumekubaliana na tukaliona hilo kwamba tunaweza tukapambana mechi hii tukapata matokeo ili tupe morali ya mechi zinazokuja.
Na tunasema ni kwamba Ihefu wameangusha mbuyu, rekodi imevunjwa na rekodi ya Yanga kuto kupoteza mchezo katika michezo 49 wakiwa wanaitafuta rekodi ya mchezo wa 50 imeshindikana. Subiri wakati ujao tuone nani anaweza kuja kuweka rekodi bora zaidi ya unbeaten kunako ligi kuu ya NBC. Mimi ni Gift Macha, Azam Sports, Mbeya.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nabi amezungumza baada ya kupoteza mchezo, huku akiwapongeza wapinzani wake Ihefu Sports Club kwa kupata ushindi.
Fanya.
Le problème, il est autrement. Le problème, c'est que il fallait d'abord, il faut féliciter l'adversaire pour le 3 points pour la victoire. Deuxièmement, le problème n'était pas à ce niveau-là. Le problème, il était vraiment à la fatigue extrême. Mais vraiment là, extrême. Et vous voyez, bon, ce qu'ils ont voulu, ils l'ont eu. Hein, pas l'adversaire, mais vous savez ce qui... Mais je promets quelque chose. Et tu dis la même chose que j'ai dit. La ligue, elle est encore longue. Et moi, je sais tout ce qui se passe. Personnellement, on sait tout ce qui se passe. Ce qu'ils font là, dans l'organisation des matchs, là, c'est inhumain. C'est inhumain. Et mes joueurs n'avaient plus, ils peuvent même pas jouer 10 minutes. Que dire 90 minutes. En plus de cela, aujourd'hui, malheureusement, la ville ici, il n'y a pas d'hôtel. Donc, on a fait 3 heures de bus le jour de match. Donc, je ne peux pas en vouloir à mes joueurs. C'est normal, c'est le football. Mais c'est un accident, ça arrive. Mais parfois, c'est une bonne défaite, c'est bien pour laisser les gens humbles et les pieds sur terre pour pouvoir rebondir à nouveau et terminer champion.
Tatizo kubwa yenye iko ni mchoko wa kuzidisha. Mchoko wa kuzidisha umeshakuwa mechi 7-8 kwenye huu mwezi tu, na safari mingi. Siku ya mechi unafanya masaa 3 kwa kusema tutoke Mbeya uje hapa. Mchoko moya mkali, umeona hata wachezaji ilikuwa inashindikana hata kukimbia. Lakini ligi ingaliki ndefu. Ligi ingaliki ndefu. Na pia sometimes ukipoteza mchezo unarudi kwa ile wakati wa kujitathmini, unakaa chini unajitathmini, afu unapata tena wakati wa kujipandisha tena juu kuliko kukaa sana kwenye haufungwagi, unawaza kama vitu vyote vinakuja kiurahisi. Lakini shauri yetu kwa uongozi wa ligi waangalie hii schedule yenye wanatoa juu imekuwa ngumu sana. Yani imekuwa ngumu, hakuna hata binadamu anaweza kaweza hii hali ya schedule.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utachezwa kesho uwanja wa Mkwakwani Tanga, kati ya wenyeji Coastal Union na Dodoma Jiji FC. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Kesho tunapambana na ndugu zetu Dodoma, ambayo naamini utakuwa ni mchezo mgumu, maana Dodoma pia wanatafuta matokeo, lakini nafikiri sisi tutatafuta matokeo zaidi kuwaliko. Kwa hivyo nafikiri utakuwa ni mechi mgumu, lakini na imani kwamba tutafanya kile tunastahili kufanya ambacho ni kutafuta point 3. Kikosi chetu kiko imara, tuko wazima, hakuna majeruhi yoyote, wachezaji wamepumzika ya kutosha. Jana tulifanya mazoezi ya recovery, leo tutahitimisha mazoezi yetu. Tuko salama, tuko timamu na tuko tayari kukabiliana na Dodoma hapa kwetu. Kwa kweli tulipoteza mechi ndio, lakini ni mechi ambayo ilikuwa na taswira tofauti sana. Anaamini kwamba tuko nyumbani sasa na mashabiki wetu ni nguvu kubwa sana kwetu. So kwanza naomba mashabiki waje kwa wingi. Wamekuwa wanaona tu mpira kwa televisheni wakitueleza ni vizuri, ni vizuri. Sasa iko hapa live. Naomba waje, wakija kwa wingi na sisi watatupatia motisha kubwa, na naamini kwamba tutaibuka na kile tunaenda kutafuta.
Tunakwenda kucheza na timu ya Coastal Union. Coastal Union moja ya timu ambazo zinacheza vizuri, Lakini moja ya timu ambazo zina wachezaji wengi ambao wana vipaji. Kwa hiyo na najua tutakwenda kukutana na mchezo ambao ni mgumu. Ishawahi kutokea mara nyingi tukikutana na timu ambazo zimetoka kupoteza michezo ya karibuni, mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwetu sisi tumechukua tahadhari zote, lakini tunajua namna gani ya kuweza kukabiliana na Coastal Union.
Timu ya KMC imeendelea na maandalizi kuelekea kucheza na Mbeya City Disemba mosi mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Mipango inaendelea na tulivyomaliza mechi yetu ya jana, leo wachezaji wanapumzika kambini. Hatujatoa shifti ya kwenda nyumbani. Lakini pia kesho sasa tutaanza sasa maandalizi, na ukizingatia mechi ni tarehe 1 kwa maana ya Alhamis. Kwa hiyo tuna siku moja tu ya kufanya training ambayo ni kesho. Leo tusingeweza kufanya training kwa sababu mchezaji ametoka kucheza jana. Na ukizingatia before mechi ya jana tulikuwa safari Singida. Tumerudi wakapumzika siku moja wakafanya training. Kwa hiyo leo akipumzika, kesho tutafanya training, Alhamis tutaingia mechi nyingine, mechi ngumu na Mbeya City ambao tutacheza katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Ni mechi ya mwisho ambayo tunakwenda kufunga huu mzunguko wa kwanza. Na baada ya hapo tuanze kutafakari zaidi, tuone kwamba dirisha la usajili na kwenda kufunguliwa. So far kama kuna kitu ambacho tunahitaji tukifanye ili tunaporejea kwenye mzunguko wa pili basi tuwe bora zaidi. Lakini mimi bado niwatoe wasiwasi mashabiki wana Kinondoni na Tanzania kwamba timu bado iko imara.
Bado yapo mengi mazuri ya kuyafahamu hapa katika Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Yanga Queens inajifua kuelekea kuanza kwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mapema mwezi ujao, huku kocha mkuu Edna Lema akisema wamejiandaa kuwania ubingwa msimu huu. Hata hivyo, Edna ameomba mashabiki wa Yanga kuunga mkono katika mechi zao kwani wana kikosi kizuri.
Tunaendelea vizuri na mazoezi kama ambavyo tulikuwa tunafanya siku zilizopita. Nafikiri sasa ligi imekaribia na kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tunaendelea kukumbushana. Kusema kweli naweza kusema kwamba timu imeshajiandaa vya kutosha. Sasa ni kurekebisha vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja ambao unaanza wiki ijayo. Kwa hiyo sisi kama timu tuko tayari kwa ajili ya kwenda kushindana kwenye ligi nzima na sio kwa ajili ya mechi moja. Muunganiko upo kwa sababu hata kama timu ikiwa na wachezaji wengi wageni unaweza kufanya vizuri kwa sababu unaangalia hata kwa mfano kama ukiwa na national team wachezaji wanatoka vilabu tofauti na unapata muda mchache wa kujiandaa. Kwa hiyo sisi kama timu wachezaji waliokuja wapya wameungana na wale ambao walikuwepo. Tunaendelea kujenga timu bila kujali mchezaji mpya na mgeni, kuhakikisha kwamba tunatengeneza kikosi imara kwenda kushindana kwa ajili ya ligi. Viwango lazima niseme kwamba tumeridhika, lakini unapokwenda kukutana na mechi ya ushindani usiende tu kiwanjani ukiwa unategemea tu uwezo wa wachezaji binafsi mmoja mmoja. Lazima utengeneze timu ambayo inaenda kupambana kwa ajili ya timu. Kitu kizuri kwenye mpira ni kutengeneza teamwork. Sisi tunategemea kitu kizuri na wao pia support yao ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi kwenda peke yetu. Sisi ni timu, tunavaa nembo ya Yanga. Wao ndio tunawakilisha na wanatakiwa kutuunga mkono sisi kwenye kila jambo, kutusapoti kwa sababu hakuna timu ambayo inapenda kufanya vibaya. Kila mtu anajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri. Makosa yapo ya kimpira, lakini hatutarajii kukutana nayo makosa kila wakati. Sisi kazi yetu ni kutengeneza timu kwa ajili ya kupunguza makosa. Hatuwezi kuanza kucheza bila kukosea. Tunakosea, lakini kazi yetu walimu mazoezini kupunguza makosa.
Kwa upande wa nahodha wa Yanga Queens Amina Bilali amesema wachezaji wote wako tayari kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Yanaendelea vizuri. Kwa upande wa benchi la ufundi nikimaanisha makocha kwa ujumla, wanaendelea na mazoezi vizuri, wanafanya kazi yao kuhakikisha kwamba wachezaji wote tunakuwa tuko fiti kabla ya kuanza ligi. Lakini pia niseme mbele yetu tuna mechi ngumu ambayo ndio mechi ya kwanza kwa upande wetu dhidi ya Fountain Gate, na imani yangu kwa maandalizi ambayo tunapata hivi sasa tunaweza tukaenda kufanya vizuri katika hiyo mechi. Kwa sasa nadhani ni muda mrefu tupo kambini, ni miezi mitatu sasa tuko kambini pamoja, na yote nadhani kocha alikuwa anataka kufanya timu hiyo kwa pamoja kutokana na ingizo jipya limekuwa na wachezaji wengi kidogo, so inatakiwa tuwe kitu kimoja, na mpaka sasa hivi tumekuwa kitu kimoja, muunganiko umekuja. Sasa hivi tunacheza as a team.
Na natushukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji waliokuja ni wachezaji ambao waliotimia.
Tugeukie sasa katika vitasa. Baada ya bondia Karim Mandonga kumchakaza kwa TKO bondia Saidi Mbelwa katika usiku wa Mo Green Vitasa Night Novemba 25 uwanja wa Jamhuri Morogoro, ameibuka leo na kutamba kwamba mpinzani wake alikiona cha moto kwa kumpiga ngumi ndoige ambayo ilikata kona kulia na kushoto.
Watanzania wengi wanajua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani mwanzo tulipokaa wengi waliozania wakawa na maisha ya kukalili kwamba tunakalili wapi. Mandonga mtu kazi sio kitu anachokifanya. Kitu anachokifanya katika ulingo, yeye ni mtu ambaye hakubali tu matokeo. Mimi ni mtu akubali matokeo kweli, kwa sababu ngumi nimezipenda. Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Ila nilimwambia bro Saidi Mbelwa, bwana mimi nina ngumi ya kigeni bro, na kuja nayo kwenye kazi hii. Hii ngumi inaitwa Ndoige. Ni ngumi ambayo inayokunja konda. Yaani ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unaenda dukani kununua vocha kwa kichogoni hiyo. Saidi Mbelwa alimuhusu kweli hiyo ngumi. Na alikuwa anajua kwamba haya anaongea kama anaigiza kwenye maiki. Ila alimwambia hivi, kuna maneno ya mdomoni na kuna maneno ya mikono. Asa watu wakawa wanauliza hii ngumi Ndoige ni ngumi ya aina gani? Ila mwisho wa siku tulipokutana kwenye pambano mkoani Morogoro, ameielewa maana Ndoige ni nini. Na alijua ngumi kumbe inakata kona kistari hii. Bro alikata ngumi, ilimkatia kona sio masiara. Na nilimshauri bro, hii ngumi haina jinsi ya kukwepeka kivyovyote. Yaani usalama hii ngumi ni kulala chini. Na ukilala chini ujue pambano limeisha blaza. Bro akajifanya mjeuri, anataka avumilie vishindo. Pilika pilika na mishindo yangu, alikutana na ngumi ya Ndoige. Ngumi imesachi, nilitaka nimuue bro yule.
Wakati huo Karim Mandonga kuelekea usiku wa vitasa Disemba 26 mjini Arusha ametambulisha mtindo mpya wa mapigo yake huku akitamba kumchapa vibaya sana mpinzani wake. Mandonga wakati akihojiwa ameibua shangwe kubwa kwa mashabiki wake.
Tulikuwa na kauli kusema hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Sasa hivi haitakiwi tena. Tunakuja na slogan mpya. Nikikupiga nimekupiga, ukijilegeza nimekuua ujue. Kaa ukijua Mandonga mtu kazi. Ya huwa sipendi masiala kwenye kazi. Na hivi sasa nawaambia Watanzania wote wakae watege sikio. Tarehe 26 mwezi wa 12 usiku wa mabingwa nitakuwa mkoani Arusha. Yaani huyu bondia anaenda kukutana naye kama haja sijambeba machela, mimi naamini namuulia ulingoni. Yaani akae akijua kwamba sasa hivi Mandonga mtu kazi sio mtu wa kutia huruma, sio mtu wa kuteteleka. Nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, nafanya mazoezi kwa wakati. Mtu wa kazi mwanangu ndio nyinyi yani. Yaani nyinyi na Mandonga, Mandonga na nyinyi.
Naye bondia Abdalla Pazi maarufu Dullah Mbabe baada ya kumchapa bondia Limbani Lano wa Malawi katika pambano la Mo Green Vitasa Night amesema pambano lijalo anataka kurudiana na mbaya wake kutoka DRC Shimanga Katompa.
Naweza nikasema mechi yangu mimi nilichukulia poa na sikuchukulia poa kwa sababu alinikuta nimetoka kwenye mechi ngumu nikawa mwili hauko sawa. Cha pili nilibadilishiwa Katompa bado siku 4. Nimebadilishiwa siku ya Jumatatu ambapo napigana Ijumaa. Kwa hiyo ikafika sehemu sikupata clip yake hata moja, sikujua anachezaje. Mwisho wa siku ikafika pale ni kiukweli ameshinda kwa halali, na mimi matokeo aliyotoa Tanzania nimeyapokea kwa halali, ameshinda. Lakini ngoma bado mbichi, ngoma lazima irudiwe kwa sababu duniani bondia mwenye mashabiki wengi matajiri ni Dullah Pazi. Abdalla Pazi huyo Azam mwenyewe, Salim Bakhresa mkurugenzi wa Azam ni shabiki wa Dullah Mbabe, na ndio maana anamdhamini Dullah Mbabe kuonyeshwa kwenye TV yake. Kwa hiyo Katompa lazima ngoma irudiwe. Watanzania msina pressure, msina haraka. Unajua ukiona kuna moshi, chini yake kuna moto.
Mwamuzi bora wa masumbwi Pendo Njau aliyechezesha pambano la kimataifa kati ya Twaha Kiduku na Victor Hugo wa Argentina amekiri kwamba hali ya hewa ya mvua ilileta changamoto kiasi katika ulingo, lakini mabondia hao walionyesha ushindani mkubwa, huku akimsifu Twaha Kiduku kwamba ameimarika sana.
Changamoto kwa siku ile ilikuwa ni ringi kwa sababu ya mvua ilikuwa inanyesha.
Na pale tulikuwa tunacheza ni kwenye uwanja wa mpira, so kulikuwa hamna cover juu, si ndio? Sasa ile kwa hiyo kuna slide, kwa hiyo inabidi mabondia wao wanajishika. Mimi mwenyewe kama referee ilikuwa lazima nitembelee vidole ili nisijiteleze nikadondoka. Kwa mapambano yalikuwepo ni mazuri, vijana walifanya vizuri wote wawili pande zote mbili, lakini Kiduku ame improve sana. Kwa sababu mechi ya ujasiri alioonyesha pale ulikuwa ni zaidi ya Ndoige. Kwanza ni tunaangalia crew nzima ambayo inaenda kusimamia lile pambano na watu, kwa sababu marefari tayari wanajua na wana uweledi. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanajipanga. Sasa hivi marefari wengi naona wanafanya mazoezi kwa sababu kujipanga kwa kazi ambazo wanaenda kufanya mbele. Sababu usipofanya mazoezi, usipojipanga kisaikolojia, yani akili, hauwezi kwenda kufanya vizuri. Na unakuta hata kama una judge utajaji vibaya, au kama una referee uta referee vibaya, inakuwa vitu kama hivi. Au kama unagonga kengele nani timekeeper au unakuwa supervise, unaweza ukaharibu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kwa Pendo Njau ndio tunahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.